Kwa kawaida nasaha ninayotoa kwa wagonjwa wangu nje ya Ramadhani ni kuwa mgonjwa wangu wa sukari anaweza kula chakula chochote anachotaka nje ya Ramadhani.
Okay.
Sharti ni kuwa azingatie proportions za carbohydrates.
Okay.
Protein anaweza kula anazotaka, vegetables anaweza kula anazotaka.
Taka.
Kwenye carbohydrates akule aina zile anataka, lakini akizingatia proportions. Hii ni nje ya Ramadhani.
Okay.
Huambia wagonjwa wangu nje ya Ramadhani, chapati waweza kula, mahamri waweza kula, lakini chapati uliokuwa wala kabla hujagunduliwa na sukari zisiwe chapati zile zile zaendelea wakati wewe una sukari.
Una sukari.
Lazima upunguze by nusu. Ulikuwa la chapati mbili, kula moja. Mahamri ulikuwa wala manne, kula mawili au moja.
Okay.
Chai ulikuwa wala vikombe vitano kwa siku, kunywa viwili, kunywa kikombe kimoja.
Kimoja.
Kwa hivyo chakula ni kile kinachopikwa nyumbani. Mtu wa sukari hana chakula special.
Maalum.
Kuzingatia kwake kwa aina ya chakula ni kupea kipaumbele proteins, vegetables.
Okay.
Ile carbohydrate ilopikwa nyumbani ndo atakula yeye, lakini proportion yake ni ndogo sana.
Kidogo.
Tunasema aanze na protein, afikie kwenye mboga mboga, amalizie nini na carbohydrates.
Na carbohydrate. Okay.
Sawa? So nafasi ya carbohydrates iwe the least.
Ndogo.
Sawa? Tuingie kwenye Ramadhani. Ramadhan, tende ya kufuturu ni moja. Moja bado ni witri.
Kweli.
Kaimati zimpikwa, shika moja. Kama si kaimati ni mitai, shika.
Moja.
Kuna kikombe cha chai cha tungoja bila sukari. Baada ya hapo tushafunga simple sugars. Sawa? Kuna wali wa tungoja wa iftar. Iwe ndo carbohydrate yetu tushamaliza hapo.
Tosha.
Kiwango cha wali of course kidogo. Ni afadhali kula wali, kula ugali kuliko kula simple things hizi ambazo za sukari ya haraka, mitai, mikate yote, aina yote hizi za mikate, tende kula nyingi, maji ya tamu kunywa mingi. Zote hizo zinakorofisha sukari zetu.
Okay.
Zinaharibu mpangilio wetu wa sukari. Kwa hivyo kile chakula kinachowekwa juu ya meza, mgonjwa wa sukari anafaa achague. Tende yangu ni hii moja, sambusa za nyama ni zangu mbili, protein hapo largely, kaimati natamani moja.
Moja.
Kesho bado kuna mitai itapikwa.
Kweli.
Kesho kutwa kuna mkate wa sinia, nitakula kipande kimoja, tende yangu moja, huku huku. Alafu most importantly, tunasema msema kweli ni kipimo cha sukari. Ikiwa sahihi kwenye futari nakula tende moja, mkate wa sinia mmoja, nkanywa chai kikombe kimoja, nkanywa na hivi hivi.
Moja.
Baada ya masaa mawili nikipima sukari iko 20, yamaanisha nilichokula hapa kimepandisha sukari zaidi.
Hizo hazifuku. Kweli.
Kesho nitajifunza, kesho nitapunguza hapa, nitapunguza. Tunaenda tukijisoma hivyo. Kwa hivyo hakuna chakula utasema hii kila hii sukari haitokuwa.
Okay. Haishuki ama haipande.
Ni ule ujipange, kile chakula chako cha nyumbani ndo wewe uexperiment nacho. Sawa?
Okay.